Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bidawati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, kwanza kabisa al ulamau warathatul anbiya, maulama wanavyoni ni warithi wa mtume, ni warithi wa mitume. Kwa hiyo sisi ambao tuko nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallama, kwanza tumshukuru Allah kwa sababu hata Nabii Musa alayhi salam kulingamana zile purukushani za kuwewe kujiona ya kwamba hakuna mwenye elimu, basi akawa ni mwenye kujishasha mpaka ikafika mahali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, historia ndefu, lakini ikafika mahali ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kulingamana na ile swala aliyoswali raka mbili zile, ushanipata, ya kwamba watakuja zama katika zama watu ambao swala zao zitakuwa dhaifu, yani zitakuwa na mambo mengi swala zao, lakini itakuwa bora sana kuliko swala yako wewe Nabii Musa. Akauliza, hawa ni katika watu gani? Kaambia hawa ni katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Nabii Musa akaona, ya Rabbi, msinifanye mimi kuwa mtume wao. Akamwambia tayari mimi nishawawekea mtume wao hawa umma hawa, kuna mtume wao. Basi nifanye katika umma wao, katika hao hao umma hao, unifanye mtu wa kawaida tu, na mimi niwe katika watu hao. Kwa hiyo sisi tunajulikana ni umma ulio bora tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo ndugu zangu, naombeni tulifanyie kazi. Jambo hili tulifanyie kazi. Iko siri gani Nabii Musa akawa anitamani awe katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni kwa sababu umma huu ulibarikiwa na mambo mengi. Ingawa umma huu ulibeba matatizo ya kaumu zote, umma zote, hii kaumu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa isije ikafikia mahali ya kwamba siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Yaumul Qiyama, Mtume sallama akawa sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimweleza katika Suratul Nisa, kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Siku ya Kiyama kila umma utakuwa na mtume wao, kila umma utakuwa na mtume wao. Wajiina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad utakuwa shahidi juu ya umma wako. Mtume Muhammad ni shahidi yetu siku ya Kiyama, na ndiye shufaa siku ya Kiyama kwetu sisi, kwa sababu yeye aliomba angalau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia nafasi kila nabii kuwaombea watu wake. Yeye Mtume sallam akaweka nafasi hiyo kuwaombea watu wake siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi tutapata shufaa siku ya Kiyama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, nasaha ni kwamba nakupatia Muhammad Bachu na sisi sote kwa jumla, hebu tulifanyia ni kazi hili jambo, tusije tukaonekana kama dini yetu si ya mpango. Dini yetu na hakika, mtume wetu wa hakika, kitabu chetu cha uhakika, mwongozo wetu wa uhakika.
Kwa nini sasa iwe mambo kidogo kidogo ya kutaka mpaka tunaweka, tunajianika kwenye mitandao, watu wanaona kama sisi MASHEHE kwa MASHEHE wanagombana wao wenyewe kwa wenyewe, kambe sio dini ya Mungu. Hii ni hatari, kwa sababu hata yule ambaye labda pengine anatafuta njia, mwongozo wa kujiunga na Uislamu, ataona kama hawa MASHEHE wenyewe wanagombana kwa mambo ya ambayo hayashikiki, mambo ya dini yao, itakuwa vipi mimi nijiunge na Uislamu? Itakuwa hatumvuti yule mtu, bali tunampatia tunamtia roho ya kwamba yeye asipende tena Uislamu, na hii si vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitawaambieni hivi, hususan naelekeza jambo hili kwa ndugu yetu Sheikh wetu MOHAMMAD BACHU. Elimu hizi Mwenyezi Mungu ameziweka na daraja. Usichukulie elimu uliyoko nayo ndio mwenzio yuko nayo hiyo hiyo. Kwanza elewa, hapa kwetu Kenya elimu iliyoko, utaona watu wanatembea, hata wengine utawadhani hawana elimu chochote, hawana elimu kamwe. Lakini shekhe, elimu imezama. MASHEHE wametoa elimu kwa vijana. Ukitembea Mombasa, ukitembea Malindi, Malindi manake tunachanganya mpaka Mambrui, kwa sababu MASHEHE wetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, waliotangulia mbele za haki Allah walipe janna, pamoja na sisi inshallah Allah tuingize Jannatul Firdaus. Ni kwamba MASHEHE wale Mwenyezi Mungu amewajalia ilmu, wakaitembeza elimu ile. Ndio maana katika Kenya yetu nzima utakuta kila sehemu MASHEHE waliojaa, ukiwauliza elimu umetoa wapi, wengi wao MASHEHE ambao kwamba wako katika vitongoji mpaka ndani huko, ukiwauliza anakuambia mimi nimetoa elimu yangu Mambrui, nimetoa elimu yangu kwa Sheikh Bill, nimetoa elimu, anakueleza. La kuli hali kwamba elimu imetembea, ni vile wao wenyewe kila mtu yuko kimya. Sidhani ya kwamba hawana elimu. Mambrui ukienda mpaka Lamu kule kwa MASHEHE zetu alhamdulillah, elimu iko shekhe wangu. Kwa hiyo kama unafanya jambo hususan hapa kwetu Kenya, si watu wa kuzungumza zungumza, lakini elimu wako nazo, vitabu vimelala kwenye vichwa vyao. Mwingine utamkuta ni driver anaendesha malori, lakini ukija kwenye mambo hayo utakuta tayari ashazama. Mwingine hata ni jeshi kamwe yuko amepelekwa, ameingia kwenye jeshi huko, yeye ndiye na yeye ni mlindaji wa nchi, na lakini hapo hapo utakuta ana vitu ambavyo kwamba yuko kwenye kichwa chake si cha kawaida. Ushanifahamu bana? Kwa hiyo ndugu yangu MOHAMMAD BACHU, yaangalie sana katika masala haya yasije akatupeleka sisi tukaingia katika madhara siku ya kiyama, tukawa tunaulizwa maswali. Kila mtu lazima ataulizwa, lan tazula abdan qadaman yawm alqiyama hatta tusal ana arba. Mambo manne lazima tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa umeipata elimu, umeifanyia kazi gani elimu yako? Allah atatuuliza. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuko na vita dhidi ya Iblis. Tuko na vita dhidi ya Iblis. Iblis yeye amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atahakikisha amewapoteza watu wote. Tena akasema mimi nitawakalia mbele, nyuma, kulia, kushoto, hawatakuwa ni wenye kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ni wale ambao watakaokataa sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio watakuwa katika grupu la Ibilisi. Sasa Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Hivi sasa katika ulimwengu watu wanaingia kwenye mfuko wa Ibilisi bila kupenda, bila kujua. Tuje tukaja tukajikuta na sisi tuko ndani, yakatuletea madhara siku ya mwisho. Kwa sababu hapa duniani tunaishi, lakini tutaondoka ndugu zangu. Kwa wale ambao wananisikiliza, na ujumbe huu pia umfikie shehe wangu, shehe wetu MOHAMMAD BACHU, jiangalie sana katika mazungumzo yako shehe wetu, kwa sababu yasija kakuletea madhara. Mbali na kwamba kuna madhara ya siku ya mwisho, hapa hapa duniani kwa watu kukutajataja yule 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 si vizuri pia. Kule watu kukutajataja si vizuri, itakuletea mpaka na maradhi. Watu watatafuta dawa, dawa wakose, kwa sababu kumbe ilikuwa ni midomo ya watu.
Hususan hakuna hatari kubwa kama mdomo wa Muislamu akutaje kwa ubaya. Ni hatari kubwa, hatari kubwa. Chunga ndugu yangu, yasije akakuletea matatizo hapa duniani, ukapata matatizo siku ya mwisho tena ukenda ukapata matatizo makubwa, kwa sababu kule hakuna cha utetezi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tuna vita dhidi ya Ibilisi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi Ibilisi mtu wa kwanza anayemchukia ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amekuja kuongoza umma. Na mtu wa pili kwa yule ambaye analifanya lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya. Kwa hiyo wewe ukiwa unafanya dawa yako ya kuwalingania watu, tayari wewe ni adui wa Ibilisi. Sasa atatumia mbinu yoyote hapa kutukoroga, takwambia kwamba badala sisi tueneze dawa, itakuwa sasa ni ugomvi sisi kwa sisi, mpaka tunachukiana, mpaka tunawafanya wale ambao sio Waislamu, wale ambao wanafaa pia kupewa dawa, itakuwa ni ngumu kuwaeleza na kuwa convince wajiunge na Uislamu, itakuwa ni ngumu. Lakini ndugu yangu, mimi nakuambia ya kwamba hebu pima kila mahali unapofanya jambo unalolifanya, lipime kwanza. Usipurukuke tu na kujifanya jambo ambalo litaleta tabu katika ulimwengu, hususan katika mujtama wa Kiislamu. Kwa hiyo vita ya Iblis. Na mtu wa tatu Iblis anayemchukia ni mtu mwenye kutoa. Mkono wake ni mtu ambaye sasa zote anapenda kutoa. Hususan tena kutoa kwa ajili ya masala ya kusaidia dini. Huo ni adui mkubwa wa Iblis, kwa sababu yeye ndiye anafanya mpaka dini inapata kusonga. Kiambiwa labda pengine madarasa kujengwa, misikiti kujengwa, kuwasaidia mayatima na wajane na maskini kwa jumla, na ala kulli hal kusaidia, Iblis huyu ni mtu wa tatu anayemchukia. Kwa hiyo sisi tuko katika gurupu la pili. Sisi wanadawa tuko katika gurupu la pili. Isije kawa wewe na wewe ukaingia bila kutambua ya kwamba ninatumiwa na njia hii na najiingiza katika msururu wa huyu bwana mkubwa huyu laanatullahi alayhi. Isije kawa unaingia katika upande ule. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie mwelekeo mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupanulie elimu yako uifanyie kazi, na pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe hapa ni sawa upate kupafata, na pale hapa ni kubaya upate kukuepuka, kwa sababu hii yote ni katika njia ambayo ulikuwa unatafutia dawa ya kuifanya. Ila angalia, pima shekhi wangu, katika masala haya mimi sitazungumzia kuhusu Barzanji, wala sitazungumzia kuhusu Maulid, wala sitazungumzia kuhusu nani, isipokuwa mimi nina nasaha nakupatia, na siri kubwa ambayo nitakupatia ni kwamba funga mdomo. Mtume anasema kama huna jambo la kusema falyaskut, nyamaza. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyamaza, kama huna jambo la kusema nyamaza, kwa sababu utakuwa unasema jambo, kumbe yule unayemwambia hilo jambo kalibobea, kama yale ya juzi yametokea, siwezi liyarudia, lakini kama haya ya juzi yaliyotokea, basi ndugu yangu, hebu jaribu utafute ilmu. Si lazima mpaka uje Mambrui ama uje Mombasa ama uje wapi, lakini hebu tafuta, fungua, fanya bahthi. Fanya bahthi ndugu yangu, ili upate mafanikio duniani na akhera. Elimu yako usije ukaulizwa na Allah siku ya Kiyama, elimu yako uliyoipata umeifanyia nini? Ah, ya Rabbi, mimi nimeipatia elimu nikawa ninawakanyaga hawa. Hiyo si vizuri. Hiyo italeta matatizo. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo ni jambo ambalo pia ningependa kukwambia. Na wale ambao mashehe ambao umefanya nao mjadala mathalan, jaribu kuwatafuta ile ulete ule undugu, watu wajue ya kwamba mashehe hawa kweli walifanya mnakasha, na baada ya kufanya mnakasha ama majadiliano ama wakafanya debate zile, lakini pia vile vile walitafutana wakakaa chini wakawa wanazungumza. Mfanye kama vile mlivyofanya katika mkutano, basi mje mkae chini pamoja, angalau watu waone kama mwanya chai pamoja, mualikane. Hiyo pia italeta ile itahamasisha kwa wale ambao walikuwa na ile dukuduku katika mioyo zao, pia itakuwa watashangaa kwa hili jambo. Ah, hawa jamaa sijuzi walikuwa hivi na hivi, ushaona bana. Yani uondoe ile dukuduku katika nyoyo za watu, utapata faida na itakuwa umefanya jambo kubwa kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna watu ambao anawaingiza peponi kwa sababu ya jambo kidogo sana, jambo kidogo tu, jambo kidogo sana unaweza kulifanya, basi wewe ukaingia peponi. Ushanifahamu? Hebu jaribu utafute njia, siri ambayo nakupatia, siri nakupatia hii ya kwamba hebu kaa chini ufikirie, mimi nitafanyaje? Hebu acha nifanye hivi, niwatafute hawa MASHEE nikakae nao chini, tukae tunywe chai pamoja, alafu mpeane mikono. Unaona, tahadu tahabu wa tasafa yabtaghi alghilla ankum, iondoke, itaondoka ile chuki na hasma na nini na dukuduku za watu, nyoyo zao za watu. Hivi sasa watu kila mtu akimuona fulani anamchukia, kila yule akimuona anamsonya. Yani ala kulli hali watu, baadhi ya watu sasa hawaelewani kwa sababu ya ile mnakasha wajuzi, baadhi ya watu hawazungumzi, baadhi ya watu wanaambiana vibaya. Mimi nakunasihi ndugu yangu, hii ni siri nakupa, siri yangu nakupa, watafute wale MASHEE, MASHEE wetu wale kina Saidi, watafute, kaa nao chini, mzungumze, mpeane mikono, munywe chai pamoja, watu wajue kumbe hawa ni wale wale tu, ni wale wale wamoja. Kumbe hawa hata wale maadui ambao ni maadui wa Uislamu, ni maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni pigo kwao. Kwanza Ibilisi ndio itakuwa ni pigo kwake kubwa, kwa sababu Ibilisi hivi sasa anafurahia kuona mujtama umegawanyika. Ibilisi anafurahia, umeona mujtama umegawanyika, hawa watu kwa sababu wao wako na itikadi hii na hawa wako na itikadi hii, kwa hiyo hivi sasa hawaelewani, unaona, kwa sababu ya ile. Ndugu yangu, hebu jaribu wewe kama wewe umvute huyu bwana Sheikh wetu Saidi, umvute karibu, mlete na baadhi ya MASHEE pia vile vile kina Sheikh Muhammad, uwalete karibu, angalau uzungumze nao, ukae nao, mjadiliane, mpeane mikono, munywe chai, mwangalie, mnunue kila mtu bana, twende hotelini mnunulie biriani kwanza, angalau asikie raha. Ala kulli hal ni kwamba ule uadui upate kuondoka, watu wajue kumbe hawa watu si maadui, hawa ni Waislamu, dini yao ni moja, inna dina inda Allahi alislam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hijjatul Wada, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Fakat ya Uislamu, Allah ameturidhia sisi tumepata Uislamu. Kwa hiyo Uislamu wetu basi tusitie magugu tena ndani yake. Tukitia magugu, ndugu zangu, itatuletea matatizo siku ya mwisho. Kuna maswali makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu MOHAMMAD BACHU, siri yangu mimi nakupa, mtafute shehe wetu, mtafute shehe wangu Sheikh Saidi, Sheikh Muhammad, wale ambao walikuwa katika mnakasha, mlikuwa pamoja, basi watafute angalau munywe chai pamoja, mzungumze, mpeane mikono, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondosha zile mutafarriq ambayo tumefarikiana, wale wa huku na wale wa kule wamefarikiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataunganisha zile nyoyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturidhia kwa dua zetu ambazo kwamba tunaziomba. Mwenyezi Mungu atatukubalia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia minal faizin fi dunya wal akhirah. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.